Kwa P Diddy mwaka jana nilikuwa kwake.
Ulikuwa
Mimi ni king, ni mfalme. Yeye akataka kuwa mfalme. Kwa hiyo zile pesa ambazo za chama ambazo alitoka nazo akataka azitumie vibaya, basi atawale dunia awe peke yake. Ndio maana alipokosea masharti, chama kimempa adhabu, afungwe jela, ateseke, asage ngano, ateseke. Mnao kama mnavyomuona P Diddy yuko jela kule, mnaona mambo yake, ameteseka zaidi.
Yes, nadhani kila mmoja anafahamu sakata zima la Puff Daddy P Diddy dhidi ya kuhusishwa na masuala mazima ya mapenzi ya jinsia moja, ambapo masuala hayo yamekuwa be connected na masuala mazima ya kiimani za kishetani, yani Freemason. Aliyopo mbele yako nadhani anaweza kawa sio mgeni mbele ya macho yako, anaitwa King Cobra, ni members wa Freemason. Mengi tunaenda kuyajua na anaenda kufumua madudu na siri nzito ambazo pengine ulikuwa unajiuliza siku zote. King Cobra,
Naam, kwanza kabisa nipende kushukuru Lucifer kwa kunipa kibali hiki, kwa sababu mimi ndo Freemason halisia, naitwa King Cobra, pia ni partner katika chama chetu cha Freemason. Majukumu yangu mengi nishaelezea nafikiri siku nyingi, na mengine pia nitaelezea hapo soon. Kwa hiyo na furaha kubwa sana kusimama kidedea kukitetea chama changu. Kwanza kabisa na hasira sana na hawa wapumbavu ambao wapo kwenye chama changu na walikuwa marafiki zangu, kuona wanakosea masharti, wanapewa adhabu kubwa za chama. Sipendi zaidi. Kwanza sakata zima la P Diddy sijalifurahia. P Diddy ni mwanachama ambaye ni rafiki yangu zaidi zaidi, kwa sababu mwaka 2006 tulikutana naye P Diddy. Na kwa P Diddy mwaka jana nilikuwa kwake.
ulikuwa kwake kwa maana ya uliitwa kiwanachama zaidi au ulihudhuria kati ya sehemu ya pati zake?
P Diddy nilimwambia alete wanachama 15 katika chama changu. Kwa hiyo alivyowaleta, kawaida sisi kwenye chama siku hizi cha Freemason kuna utaratibu umeshabadilika kwamba mtu huwa akishaunganishwa, ina maana sisi tunaunganisha mtu. Baada ya kumuunganisha mtu atafanikiwa, tutamuelekeza wapi apate pesa. Akishapata pesa, hatua ya tatu tutamwadmit aende Marekani. Kawaida Marekani kule wanachama wote wa dunia nzima huwa tunawapa admission ya kwenda Marekani. Kwa hiyo kule huwa tunakwenda kuonana na wanachama wapya, kuwafundisha masharti na vitu vingine. Lakini P Diddy mwaka jana nilionana naye Marekani kwa sababu alivyofanikisha mpango wangu mimi ambao nilikuwa nautaka kama mfalme, tukaonana kule Marekani kwenye sherehe kubwa zaidi. Kwa hiyo alifanikisha mpango, lakini sasa hivi naona mambo anayofanya anaenda chokochoko hivi. Freemason unajua ni chama kizuri zaidi, hakina mambo machafu kama watu ambavyo mnafikiria zaidi. Lakini pili ni mtu kuwa na jeuri ya pesa.
Sawa
Mtu akipata pesa baadaye anaota mapembe. Sasa mimi watu kama hao nawataka, naona P Diddy hata maisha yake ni mabaya zaidi na yako rehani. Kwa hiyo muda wote mkisikia kafa msishtuke. Kwa sababu mimi King Cobra mimi nitamaliza mimi mwenyewe binafsi.
mtazamaji, nataka nikupeleke taratibu ili uelewe kitu gani ambacho kipo. P Diddy alikuwepo anafanya mapenzi ya jinsia moja na watu wengine, sijajua na wanaume au ni vipi. Kwa mujibu wako pia unaweza kutusaidia kwenye hilo, kwa sababu umesema ulikuwa unahudhuria pati zake, lakini alikuwepo anawapa zawadi hao watu baada ya kuonekana ametembea nao. Nataka kufahamu hilo, zile pesa ambazo alikuwa anatoa kama zawadi baada ya kuwa wale watu yupo nao karibu, zilikuwa zinatoka Freemason au ni yeye mwenyewe kama sehemu ya furaha yake?
Kwanza P Diddy mwaka jana nilikuwa naye kitu kama hicho. Kwa hiyo nilikuwa naye mwezi wa 5, tarehe 5. P Diddy Freemason imemwezesha sana, ametajirika kupitia Freemason, ni ana magari, ana makampuni makubwa na ana watu wengi zaidi. Lakini alivyotajirika kuna stage ilifika akataka atawale. Unajua mfalme, mimi ni mfalme. Mimi na P Diddy ukiangalia cheo cha P Diddy na changu, mimi na cheo kikubwa. Mimi ni king, ni mfalme. Yeye akataka kuwa mfalme. Kwa hiyo zile pesa ambazo za chama ambazo alitoka nazo akataka azitumie vibaya, basi atawale dunia awe peke yake. Ndio maana alipokosea masharti, chama kimempa adhabu, afungwe jela, ateseke, asage ngano, ateseke. Mnao kama mnavyomuona P Diddy yuko jela kule, mnaona mambo yake, ameteseka zaidi, japokuwa muziki yake ambayo alikuwa anaifanya ndio ipo on trending. Kwa hiyo zile pesa ambazo anatumia kulala na wanawake, kulala na mapenzi ya jinsia moja, ni pesa yeye pale akatafuta pia shetani wake mkubwa mwingine, sababu huku kwenye chama chetu cha Freemason kuna majini mengi. Kuna jini Lucifer. Mimi huwa tunatumia majini wazuri ambao wanamsaidia mtu katika kufika hatua ile. Kwa hiyo yeye alipoona amesaidiwa, basi nilimpa nguvu. Nilimpa nguvu mimi mwenye binafsi P Diddy. Alipopata nguvu akaanza kucontrol na majini wengine wabaya. Majini wengine wabaya unapo control, kumbuka kama kuna jini Zumla. Jini Zumla jini mbaya mbaya, ukimcontrol unakuwa anakupa mambo ya ajabu. Kwa hiyo zile pesa ambazo anatumia ni za jini Zumla. Kwa hiyo kipindi yupo anatumia pesa mbaya, alikuwa tayari ni mwanachama wa Freemason, lakini pesa zake anatumia vibaya ili aonekane mkubwa zaidi, lakini mwisho wake ni mbaya zaidi P Diddy.
Kwa mwisho wake kwa tafsiri hiyo ni kifo tu basi, maana yake hili tatizo limeshakuwa kubwa na hawezi kusolve, si ndio?
Ni kifo kwa sababu analala na wasanii wengi, na wasanii wengi unajua P Diddy kwanza ni mtu ambaye ametaka kuanzisha utawala wake binafsi. Unajua utawala wa Lucifer, ndio maana kuna siku nilielezea vyama, nikaelezea vyeo. Cheo cha mwisho ni Lucifer. Lucifer anafuata Mungu aliye hai, sawa? Unajua P Diddy anataka atawale dunia peke yake, kitu ambacho hakitawezekana. Unajua mimi mwenyewe pia ni king. Siwezi nikatawala mimi dunia mimi mwenyewe sasa hivi hapa peke yangu, lakini niko chini ya Lucifer, sawa, jini mkuu. Yeye akataka ajitawale peke yake. Ndio maana ameanzisha utawala wake binafsi na kulala na wasanii, amelala na Diamond, amelala na Ommy Dimpoz, namuona maana ndio maana hivi bora Diamond sasa hivi alilala naye siku moja. Lakini Ommy Dimpoz namuona kama amelala naye hana mtoto mpaka sasa hivi. Sawa sawa. Jux ana mtoto. Jux kwanza yule pale Jux asimamishi. Ameshapigwa mashine na P Diddy pigizwa. Kwa hiyo unaona Jux na wanawake hao wengine ni fake. Yaani sio wanawake. Hao ni wanaume kwanza. Kwanza mpenzi wa Jux huyu si nani alemba naye sijui ngoma ya nani huyu. Huyu ni mpenzi wa mtu.
Huyo Nigeria.
Huyu ni mpenzi wa P Diddy, ni mke wa P Diddy halali kabisa, tena ni suria, sio mke wa ndoa, ni mke suria, sawa. Kwa hiyo Jux kapewa pale kama kapewa tu. Kwa hiyo Jux ni sasa hivi hana mtoto. Kwa hiyo wasanii ambao wamelala nao ni wengi zaidi. Kwa hiyo utawala wa P Diddy ni mbaya zaidi. Ndio maana mimi kama mfalme nataka niutenganishe huo utawala. Na kitu ambacho mimi napenda zaidi kufurahi kwamba mimi kama pastor kuna taarifa nzuri nimepata katika jini Lucifer. Taarifa nzuri nitakwambia muda si mrefu taarifa gani ambayo mimi nimepata ambayo muda wote inanipa furaha. Na hata sasa hivi hapa nataka niende airport na safari, nataka kwenda Ghana mara moja. Kule Ghana naenda kukutana na wakurugenzi wakubwa wa chama cha Freemason. Kwa hiyo kuna sehemu wanataka wanaadmit, kuna majukumu wanataka wanipe makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ndio mwenye nguvu kumiliki watu, lakini P Diddy hana nguvu ya kumiliki upumbavu kama nyinyi. Sawa eh? Kwa hiyo uzushi mkubwa ambao anaufanya, mambo makubwa ambayo anayafanya, ndio mimi ambao nataka niadili nayo. Kwa sababu chama cha Lucifer, majini yetu hayataki mtu kulala mapenzi ya jinsia moja. Kwa nini ulale mapenzi ya jinsia moja kama papa? Wewe umekuwa unali popo bawa. Unapigwa huko mashine na nani nyuma. Ni kitu ambacho ni kibaya zaidi.
Kwa hiyo kitu ambacho napenda nifahamu, ina maana nyie Freemason, mtu akikosea masharti hamna adhabu nyingine ya haraka zaidi ya hii adhabu ambayo lazima mumzalilishe ndo afe. Yaani mtu anazalilika, tunaangalia wengi anazalilika alafu ndo anakufa. Yaani kwa nini msimchukue tu ikiwa bado hajazalilika, ikiwa bado hajafanya yale mambo, yaani hajafanya watu wajue mambo mengi zaidi?
Kwanza kuna adhabu kutatu za Freemason. Adhabu ya kwanza ni kuumwa milele. Yaani maana utalala mazima kitandani, hautaamka. Utakuwa unaona lakini huwezi kutembea. Adhabu ya kwanza, kama utakubali hiyo adhabu. Kwa hiyo kila kosa na adhabu yake. Adhabu ya pili ni hiyo kurudisha mali zako zote huku unaona, yani kufilisika huku unaona. Kwa hiyo P Diddy adhabu ambayo tulimpa sisi, afilisike mali zake zote kwanza arudishe. Ndio maana mambo yake hayaendi, anafungwa jela, anafanya nini, mambo hayaendi. Lakini adhabu kwa sababu ya skendo zingine, adhabu inafuata ni kifo. Adhabu ya kifo